Wakati Ibilisi anakuwa na uwezo wa kujigeuza sura ya mmoja katika watu. Mume anasema ni fulani amekuja kutufanyia ugomvi, si fulani hapa alikuja akafanya ugomvi, sio fulani, shaitani. Sio mimi, anajikatalia. Wewe tumekuona kwa sura yako ndio kufanya kama sisi hatuna akili. Ushahidi ni hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchungisha Abu Huraira sadaqa za Idi. Shaitani akaja kwa sura ya mwanadamu. Abu Huraira anamuona, anaona ni mtu, hajui kama ni shaitani. Wa qawluhu li Abi Huraira idha awaita ila firashik, kisa hicho kikapita siku tatu, ana mtu anazoa tu vyakula. We nani? Bwana, mimi ni mzee na watoto wadogo wana njaa, niachie nichukue, sintorudi. Mtume anamwambia sallallahu alaihi wasallam asubuhi Abu Huraira, madha faala asiruka, yule mliyekutana naye jana kafanya nini? Ameniambia kama kuna watoto wadogo harudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Huraira, kakudanganya, tarudi. Na siku ya pili hivyo hivyo, na siku ya tatu ndio akamwambia Abu Huraira, hata ufunge mlango waje, mimi nitaingia. Sheitani haziwiliwi na milango kufungwa na madirisha kufungwa, japo kwa hadithi inaashiria hilo, lakini sio mada yangu hiyo. Ukitaka mimi shaitani nisiingii humu ndani kuja kuiba, faqra ayatul kursi, soma aya kiti, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum hatta takhtima alayata, ujitahidi uimalize. Fa innaka lan yazala alayka min Allahi hafiz, ukifanya hivyo ukisoma Allah atakuhifadhi. Wala yaqrabuka shaytanun hatta tusbih, shaytani hawezi kuthubutu kukukurubia kukujongelea hadi asubuhi. Fa akhbara Abu Hurairata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidhalik faqala innahu sadaqaka wa huwa kadhib. Ilipofika asubuhi siku ya tatu, Abu Huraira akamhadisia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia amesema ukweli lakini muongo. Katika hii hadithi pako faida nyingi, miongoni mwazo tushachukua ya kwanza, kumbe shaitani anaweza kujigeuza kwa sura ya mwanadamu. Tutamjua aje? Ni pindi mwanadamu atakataa. Mnamwambia kitu fulani, tumekuona, mimi sio mimi. Hiyo tushaizungumza. Na faida nyingine, Ayatul Kursi ni adhima watukufu wa Islam, ni aya kubwa, usio nasahau kuisoma usiku. Allah anakukinga na mashaitani. Anza kasema mwenye kusema, na mimi shakawahi kunitokea, kuna mtu mmoja nimemsomea majini yalikuwa makali kweli, mashaitani akamvamia, nikamwambia utakapolala usome Ayatul Kursi. Akanambia amekuja mashaitani wamenipanda tena usiku na mimi nishasoma Ayatul Kursi. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba shaitani hata kukurubia. Bwana mimi amenikurubia. Asubuhi ndo ananiambia yule mtu. Nikamwambia hii hadithi ni majority, yani maanake wingi wa watu wakisoma Ayatul Kursi shaitani hawakurubia, lakini haikatazi wachache kwa kurubia kutokana na upungufu ambao waliofanya wao. Hiyo ndio jibu, hilo ndio jibu kwa kifupi. Na tunaweza kuongeza hata jibu lingine. Kawaida ya dawa, mtu anaweza kutumia dawa ya kichwa, kichwa kikaisha biidhnillah, au akatumia dawa ya tumbo, tumbo likaisha biidhnillah, au ukawa na kichwa kinauma ukapumzika vizuri kikaisha. Lakini sio lazima, kuna wakati mtu anatumia dawa kichwa kisiishi. Basi na hii Ayatul Kursi ni dawa, lakini sio lazima, lakini ndio mara nyingi. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa shubuha kama hii na zingine ambazo wanarushaga baadhi ya watu wenye kwenda kinyume na hadithi, isikufanye ukashindwa kulala na Ayatul Kursi. Tangu leo usisahau kulala bila Ayatul Kursi. Kama hujahifadhi uwe unaisoma basi kwenye mushafu, lakini jitahidi uihifadhi, kwa sababu kuihifadhi maana pako urahisi. Kuna siku unaweza kujisahau, umepanda kwenye kitanda hujatazama kwenye mshafu, ukawa umesikia uvivu wa kuamka kwenda kusoma kwenye mshafu. Ukiwa umeshahifadhi hautangoja kutoka kwenye kitanda. Mtu akasema sasa, mtu kwenye kitanda mimi nishapanda, nimeshavaa nguo ndogo za kulala, na sasa kaisoma hivyo hivyo. Naam, unaisoma hata hivyo hivyo, umesoma umevaa nguo ndogo, kwa sababu kusoma Qur'an hasa kwa mwanamke si lazima awe amevaa nguo za Kiislamu. Mwanamke anaweza kasoma hata Qur'an iko kichwa wazi, haina neno, ijapokuwa Mwanamke akisoma Qur'ani amevaa Kiislamu ndio bora zaidi, lakini unaruhusiwa kusoma Qur'ani hata kama uko kichwa wazi. Mwanamke anaruhusiwa kusoma Qur'ani hata kama hakuvaa nguo za Kiislamu, hakuvaa vizuri. Hiyo ni katika faida. Faida nyingine katika hadithi hii ni kwamba Mtume alimwambia sallallahu alaihi wasallam, sadaqaka wa huwa kadhub, kakwambia ukweli hii turu hii mara, kakwambia ukweli, lakini desturi yake ni muongo. Ni dalili kwamba mtu muongo anaweza akasema ukweli, faqad yasduqul kadhibu, kuna wakati muongo anasema ukweli. Kwa hiyo tusi tunakataa maneno ya muongo kila siku. Mtu akishakuwa tu mbaya, mtu akiwa ni muongo mfano, au mtu akiwa ni mbaya, watu wanamzidishiaga. Ule hata vitendo vyenye hakufanya wanasema alifanya. Na mtu akishakuwa muongo, maneno yote wanakataa, ule ni muongo muongo, kumbe amesema ukweli hii mara. Sawa eh? Kwa hiyo tunapata faida kwamba tusi tunakataa kila siku maneno ya muongo, tu tunayachunguza. Sisi tunaachana nayo. Na faida nyingine katika hadithi hii, Abu Huraira akachukua elimu kwa shaitani rajimu, kwa Ibilisi. Ni dalili kwamba unaweza ukachukua elimu hata wewe kwa padri, ukachukua elimu kwa pasta, ukachukua elimu kwa mwanafunzi, mwalimu akachukua elimu kwa mwanafunzi, imamu akachukua elimu kwa maamuma, shekhe akachukua elimu kwa shekhe, unaweza ukachukua elimu kwa ustadh, kwa imamu. Usimdharau mtu wa chini yako. Unaweza ukachukua elimu huko juu, mtu wa chini akakupa elimu. Sisi tunadharauliana shekhe, hata uwe ni shekhe gani, vitabu vimekuangukia, unaweza kafichama na kakitu kadogo akakuonyesha mtu ambaye hutegemei. Ndio maana sisi tunadharauliana tu, tunapiana masikio. Tukilizingatia hili, hata kwa tunaona ugumu, mtu anakukosoa, unakaidika, unakata kukosoleka. Tusikia mtu anakuambia shekhe wenu si wanamkosoa na yeye. Sasa yeye si mwanadamu. Yeye si mwanadamu, anajua vitu vyote. Kuna masala tumewahi kuzungumza tukufu Islam, kama nakumbuka, mtu mmoja ametuuliza, je, inajuzu kuchukua elimu kwa mtu wa bid'a? Inajuzu kufuata mawaidha ya shekhe wa bid'a? Tukawa tumejibu jibu mbili. Jibu la kwanza, kuwa mwanafunzi wa shekhe wa bid'a, kukaa unasikia mawaidha marefu, unakuwa unafaidika kwa mtu wa bid'a, hiyo haikubaliki. Shekhe wa bid'a haikubaliki kufuata mawaidha yake, kuwa mwanafunzi wake haikubaliki. Mtu zaka stadili akachukua dalili katika hadithi, mbona Abu Huraira akachukua ilmu kwa shaitani? Shaitani mtu wa bid'a nani mbaya? Tunakwambia shaitani mbaya, lakini hapa Abu Huraira amechukua makta, qita, amechukua kakipande ka elimu. Na ndio maana tukajibu jibu la pili tukasema kwamba ikiwa ni ka video kafupi ka mtu wa bid'a unaweza kufaidika kwa video, lakini usikaweke kwenye stati na wewe na ukawarusha kwenye magrupe, ukarusha watu wengine, usifanye hivyo. Allahumma ikiwa utawarushia kwa sababu katika ile grupe kuna ulamaa, unawauliza bwana, hii mnasema aje, hii ni sahihi? Lakini usirushi kwa kuzagaza eti watu wapate faida. Utakuwa unamzagaza mtu wa bid'a na unampiga support mtu wa bid'a, utasababisha watu watakuwa wanamfuata huyo shekhe wa bid'a. Huenda wewe ulichozagaza ni kitu kizuri cha ukweli, ushasikia wa shekhe wa sunna anakisema. Sasa ukikizagaza kile, watu wakaona huyu amesema ukweli huyu shekhe, ewa nitafutieni video zake zingine, nitafutieni mawaidha yake yengine. Ikawa wewe ndio umeanzisha suna mbaya hiyo, ulielekeza watu kwenye suna mbaya. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha, atakayeonyesha kwenye Uislamu njia mbaya anapata madhambi na madhambi ya kila ambaye alifuata ile ile njia. Kwa hiyo ukisharusha kale ka video, watu wataanza kumuona ule shekhe, wakasema au shekhe anazungumza vizuri, anazungumza ukweli, au shekhe amevaa vizuri. Kuna watu wengine wanapenda mawaidha kwa jinsi mtu alivyovaa. Kuna wengine wanaathirika kupenda mawaidha kwa jinsi mtu alipendeza, au shekhe ni mzuri, hebu nitafutieni mawaidha yake. Ikawa wewe ni sababu ya watu kumfuata yule shekhe mawaidha yake marefu marefu, kisha wakaanguka kwenye mambo ya bid'a ya yule shekhe, wakawa walipotea, na wewe ndo sababu. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamah wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Allah tabaraka taala anasema kuna watu wanapata madhambi na wanapata madhambi ya jambo libaya walifanya, na wanapata madhambi ya wale waliowasababisha kupotea. Liyahmilu awzarahum kamila, kifanya dhambi unapata dhambi kamili. Wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, na wale ambao walipotea kwa kupitia njia yako bila elimu unapata madhambi yao. Wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, katika sura aya ya kwanza katika suratu An-Nahl, katika suratu Al-Ankabut. Kuna watu watabeba mizigo yao na mizigo ya wengine, kwani mmewapoteza. Kwa hiyo wote utakaporusha kale ka video kwenye kundi au kwenye stati la mtu wa bid'a, watu wakamwona yule shekhe wakatafuta zingine kupitia njia yako, unapata kwanza dhambi wewe ya kurusha, na kila mtu atamfuata yule shekhe akapotezwa naye kwenye mambo yake ya bid'a, na wewe una fungu lako. Tuwe makini sana watukufu wa Kiislamu. Naona watu wengi wa sunna leo, mtu anarusha ka video kwenye kundi, anarusha ka video kwenye stati ka shekhe wa bid'a, mtu wa sunna. Tena ukimkataza anakwambia hapana, sasa sema ukweli huyu. Huyu si ukweli, hii ni bid'a. Sheikh Al-Islam bin Taymiyyah ambaye tuko tunasharisha kitabu chake anasema wayajibu uquba, na ni lazima aadhibiwe kullu man intasaba ilayhim, kila mwenye kujinasibisha kwa watu wa bid'a. Mtu akisema mimi ni msufi tu, mtu anajigamba eti ni msufi, si ndio watu wa maulidi sisi, watu wa dhikri, hao wa makhawarij, si ndio watu wa kupinga viongozi. Tunaua hao wanafiki baraka, Waislamu wenzenu tunaua katika kundi la makhawarij hawa, kundi zote za bid'a, anayejinasibisha kwayo kundi hilo anastahili kuadabishwa. Kama viongozi wa Kiislamu wakijaliwa, wakimpata mtu wa bid'a, awe ni Shia, awe ni Sufi, awe ni katika makhawariji, awe ni katika Mu'tazili, ni Mu'tazili, awe Murji'i, kiongozi wa Waislamu anastahili kuadabisha watu kama hawa. Au dhabba anhum, sio watu wenye kujinasibisha kwenye bid'a tu, na mwenye kuwatetea. Au athna alaihim, na mwenye kuwasifu. Kwa kumsifu tu mtu wa bid'a unastahili kuadhibiwa, kuadabishwa. Ule shekhe bana anakuwa ana visa vizuri, mtu wa bid'a ule ana visa vizuri. Ule shekhe sijui ana maana yake anajua kuzungumza, mtu wa bid'a ule. Au adhama kutubahum, au kuadhimisha vitabu vya watu wa bid'a. Au urifa bimusaadatihim wa muawanatihim, au mtu amejulikana kwa anasaidia watu wa bid'a. Au kariha alkalama fihim, au mtu anachukia watu wa bid'a kusemwa. Ewa wale ni mashekhe wa bid'a, mnaonea wivu, mtu anakasirika. Haifai kurusha maclip kama haya watu wa bid'a kwenye magrupu ya watu wa sunna. Hapana, sasa nasema ukweli. Wewe mwenye kukataa watu wa bid'a kusema unastahili kuadabishwa na wewe. Au akhadha ya'tadhiru lahu, au mtu mwenye kuwatetea. Majmuu al-Fatawa juzu ya pili karatasi ya 110 na ya 132. Kwa kifupi hapa Abu Huraira kuchukua ilmu kwa shaitani ni kwamba ni kale ka mathalan ka clip kadogo kamekufikia ka shekhe wa bid'a, kamekufikia kwenye njia sintofahamu, labda umeingia kwenye YouTube kaka kuangukia, au labda umeingia kwenye group kuna mtu mmoja kakhalifu karusha, au mtu karusha kwa sababu wa shekhe wa sunna wajibu.
Ukakaangukia ukaona ukapata faida, unaweza ukainukuu ile faida na ukaizagaza, lakini kwa njia ya kwako wewe, sio kwa njia ya yule mtu wa bid'a. Wala usimtaje hata yule mtu wa bid'a. Useme jamani, kuna faida fulani kadha kadha, kuna shekhe fulani msikia anaisema, shekhe nani? Au usimsemi. Kwa hiyo Abu Huraira akachukua elimu kwa mtu wa bid'a, alichukua elimu kwa shaitani. Na unaweza akachukua elimu kwa mtu wa bid'a. Kwa hiyo sampuli nimezungumza katika huyo mbano nimezungumza. So ukae umejaza ma video kwenye simu yako, kwenye mashine yako, ma video, madarasa ya mashekhe wa bid'a.